Katika kuhakikisha huduma za afya zinaimarika hapa nchini, serikali imetoa shilingi bilioni 3.3 kwa ajili ya kuboresha huduma za afya wilayani Chemba mkoani Dodoma. Hayo yamebainishwa leo Novemba 27, 2022 wilayani Chemba mkoani Dodoma wakati kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa njiani akisalimiana na wananchi baada ya kuhitimisha ziara ya kikazi katika mikoa miwili ya Manyara na Arusha, ambapo amesema serikali yake inajinyima ili kuwatumikia wananchi kwa kusogeza huduma mbalimbali ikiwemo sekta ya afya.
Hii ni serikali ya kuwatumikia wananchi, na ndio maana mnaona mapesa yanakuja yanakuja yanakuja. Tunajikata huku juu, hakuna starehe huku juu. Tunasema mwelekeo ni nani? Ni wananchi, kwenye afya, maji, kwenye umeme, kwenye elimu, kilimo.
Awali akimkaribisha Rais Samia Suluhu Hassan makao makuu ya nchi Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema serikali ya awamu ya sita katika sekta ya afya imetoa shilingi bilioni 3.3 kwa wilaya ya Chemba.
Idara ya afya umetoa shilingi bilioni 3.3, lakini napo huko mradi wa kimkakati hospitali ya wilaya inayoendelea na ujenzi kwa shilingi bilioni 2 katika wilaya ya Chemba.
Faustine Gimu, Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.